Baada ya kupoteza alama mbili hapo jana, mashabiki wa Simba walifurahi kweli kweli, lakini leo hii nao hatimaye wamepoteza alama mbili. Neno moja kwako.
Mimi neno moja tu kwamba mpira sio kama mchezo wa mdako. Maana mdako unaweza kurusha jiwe juu Afrika kupiga kichwani. Mpira unaonekana hadharani. Kusema kweli kwamba KMC wako vizuri. KMC amecheza mpira kiufundi. Kwa sababu mara kwanza walikuwa wanapatia huku upande wa kushoto kwao kwa beki namba 2 wa Simba. Lakini umaliziaji wakawa hakuna. Jinsi wanavyocheza wale watoto ni kama walivyocheza jana Azam. Wanacheza ni mbele huku sana upande wa kushoto kwao, lakini katikati hapo umaliziaji ulikopo hakuna. Walivyoingia katika chumba cha kubadilishia nguo, walivyorudi wale watoto wakamuingiza Mateo Anton. Mateo Anton ni mchezaji mzoefu sana. Kwa hiyo akawashawasoma Simba, akichukua mpira anaweka miguuni anakimbia nayo. Ashawajua kwamba katikati nikipita Simba tu hataki kuelewa kwamba katikati bado hajakamilika.
Sahihi.
Kama alivyokuwa Babu Inonga. Yaani hiyo, yani mtu tu akubali yani kwamba pale katikati hakujakomaa kama vile alivyokuwa nani yule Onyango na Inonga.
Onyango. Sahihi, sahihi.
Na Onyango ndo alikuwa anafuta makosa mengi ya Inonga. Kama tunakubali tukubali, tukubali basi. Lakini Onyango ndo alikuwa anafuta mambo kama sisi upande wetu fulani fulani hivyo hivyo yani inavyokuwa, au sio? Yaani mpira ndo uko hivi.
Like.
Yaani wewe beki unaweza ukatumwa alafu ukazingua, kina akaja mtu namba 5 akaja kusawazisha, alafu wewe ukaonekana pia mzuri. Hilo moja. La pili kwamba Simba walienda training Misri huko, walikwenda pre-season, walikwenda na kocha mwingine. Baada ya kwenda na kocha mwingine, washaanza ligi, yule kocha aloita wachezaji wake hadi alimleta Dejan. Mchezaji kama Dejan amemleta sasa hivi kisaikolojia kwanza hayupo sawa yule mzungu. Na nikisema Dejan ni mzungu, maana napenda sana mtaji jina lake.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa hivi kata kisaikolojia yake mimi naona haipo sahihi. Hata wewe mimi nikuleta afu mimi nikiondoka afu kibaki wewe pia wewe utakuwa upo sahihi kwenye kichwa chako.
Baki yatima.
Yatima. Cha pili hicho kwamba Simba walivyokuja hapa wale watoto wakawa wamewaclaim kwamba tukicheza mechi KMC Simba KMC hajawahi kuifunga Simba. Lakini akaja na matokeo kwamba tutaifanya hivi. Simba bado hawajatulia. Yule kocha aliyekuja akaondoka, akabaki Matola. Matola ndo kocha mkuu wa Simba. Haya, Matola atafanyaje? Uwezo wake Matola unaishiaga mwisho. Yaani mzungu anayekuja anakupa na akili ya ziada. Lakini Matola kashagota mwisho. Yaani hata Matola mpe timu hapa achukui kombe la dunia wala kombe klabu bingwa Afrika. Sasa kama basi kama tunamuona huyo kocha wenu hafai, libenchi linalokuja njoo na watu wako. Ili ukileta lawama ulete lawama za ukweli. Usilete lawama kwamba Matola Matola. Simba ikishinda watu waseme Matola. Simba ikifungwa wanamlaumu Matola. Sasa kama unamuona Matola hafai, labda tunasema John Bocco hafai. Usajili umepita juzi na ndo ligi inaanza. Tuliwaona watu wote au mwaka jana mpaka Yanga kwa unbeaten, si tuwaona hao. Mnawaacha watu wenu, mnachukua watu wapi? Benchi la ufundi likizungua, mnafukuza wote. Sababu inakuwa hakuna. Sasa hivi watu watamlaumu tu yule mzee Ramos, mtengeleko Matola. Wewe Matola utufai, nenda pembeni, tunachukua Waarabu watupu au wazungu watupu, tukifungwa tuwalaumu Waarabu watupu. Hiyo ndio soka linavyochezwa. Sasa na hivi bado unaweza kama lile pila tulocheza jana na Azam. Bonge la pila Yanga katumia uzoefu kishenzi kuzuia mashambulizi yale. Katumia uzoefu. Pila lile kama linachezwa leo na Simba, Simba anakula hata goli 5. Wale watoto wa Azam wakicheza na Simba leo, Simba anafungwa hata goli 5. Simba kati hajakamilika wala pembeni. Mbadala cha beki mbili aliumia Kapombe, mbadala wake ndo ipole nani? Mwenda. Mwenda hajafika kiwango kile. Mwenda ni mchezaji chipukizi. Umeona? Sisi tulipata bahati kuwa na Kibwana Shomari, ni mchezaji mdogo ambaye tumepata bahati ya kufika vile, au sio? Lakini Simba bahati hiyo bado hajaipata kuwa na Ezekiel Mwenda eti ndo amshikie nani Kapombe? Bado. Kapombe alikopo, watu wote walikuwa na Kapombe angekopo badala yake Juma Shabani, mimi ningekubali. Sasa kwa hiyo Simba wajitathmini kwa hii timu. Kwa hii timu leo wamesuluhu, yani bahati wamesuluhu, tuseme ni bahati, lakini wangeshafungwa. Mechi zinazokuja unacheza na nani wale watoto wa Big Stars sijui wale Singida, na watoto wa kitabu, mpira wa kitabu, unacheza na timu zingine. Umeona? Jumamosi wanaenda kimataifa. Utacheza hapa mpira huu, utakuja kucheza na Yanga, ndo vile vile umefungwa mbili, watu watauana. Sasa kwa sababu tumetoka juzi, dirisha limefunguliwa juzi tu hapo, watu wamejinani. Sasa kosa liko wapi? Mimi ninachosema tu kwamba watani wangu bado hawajakamilika kuanzia uongozi wa juu. Uongozi wa juu kabisa haupo sawa.
Sahihi, sahihi.
Matola ni mdengeleko tunamuonea. Wewe unakaje na msichana mtoto wa watu unakaa naye, alafu yule msichana unamwambiaje?
Bwana, mimi naomba nizuge na wewe, nikipata mke wa kuoa na kuacha. Kuna msanii anaweza kukubali hapa Dar es Salaam? Nizuge na wewe, nikipata mke mimi nakuacha. Yaani unakuwa na kocha unamwambiaje? Kocha, mimi nazuga na wewe Simba, ila nikipata dau kubwa mimi naondoka. Hivyo unakubali? Simba ni timu kubwa. Klabu bingwa Afrika watu wanajua ni Simba ni timu kubwa Afrika. Ukiacha Tanzania ni timu kubwa Afrika, inajulikana kwamba kuna Simba Sports Club. Sasa kama ni Simba timu kubwa, unataka kuwachukua kocha, kocha mwambie mkataba wetu sisi miaka 3. Ila kama ndani ya mwaka mmoja dumu Simba, ila mwaka mwingine ukipata timu ondoka. Mwaka mmoja tuweke sawa. Kocha anapiga mikataba yake pale papa, mimi mwaka mmoja nitakubali. Kwa sababu makocha si wanaomba kazi. Wakati anaomba kazi wewe ndo mwanamume wa kumpangia masharti. Bwana wewe hatukubali masharti yako. Yaani ukipata timu uondoke. Ah, si hatukubali, ngoja tuangalie CV ya kocha wengine. Unauliza kocha wengine hapa unawaweka. Lakini Simba watafukuzana. Walianza Simba walikuwa bora sana. Walimfukuza Haji Manara, wamemfukuza, ameondoka Senzo, ameondoka na watu wengine ambao mimi na wewe hatuwajui. Wapo jikoni kwa Simba. Sasa kama hivyo wameshaondoka wale watu, uongozi wa juu kabisa, kitovu cha juu ndo kinagharimu Simba. Amini siamini.
Okay, shemeji, labda tuje kwako. Baada ya Simba kausha basi. Baada ya Simba kufungwa bao la pili hii leo, mashabiki wa Simba wakaanza kuimba hatumtaki Matola. Kwa upande wako wewe shabiki wa Simba, aende abaki?
Mimi siwezi kusema kwamba abaki. Kama mashabiki wenzangu wanasema atoke, hata mimi mwenyewe pia nimemchoka kwa sababu nilitegemea leo mzungu atacheza. Hii mechi mzungu alikuwa anacheza, kwani wamweke benchi? Kawekwa Boko ndo kafunga goli, lakini haikustahili. Mzungu itakuwa pale acheze. Kwa hiyo hii yaani anafanyiwa figisu wamweke benchi mzungu ili na yeye afanyaje? Aondoke. Ndio maana watu wanasemaje? Matola afanyaje aondoke, ana wachezaji wake katika mule kwenye ile timu. Ndio maana watu wanasema aondoke aondoke. Na kama alivyosema huyu kwamba viongozi navyo ndo wanatuumiza sana sisi. Wewe shangaa, mwalimu kafukuzwa jana. Jana hiyo hiyo tunasikia kashapata timu. Kwa hiyo inavyoonyesha hapa, hawa wanajua mpango wao wote kwamba huyu anaenda sehemu fulani, labda dau limetoka kubwa, wamechukua hela viongozi, wanatumiza sisi mashabiki. Sisi tumeshachoka. Simba sio hii leo hii tunazalilika hivi na KMC. KMC tulikuwa tunafunga si kila siku goli 4 goli 3. Umeona? Leo hii onekane sisi tunaenda kutoka nao sare. Ikiwezekana kama mnaogopa CEO Babla, sisi tutakuchoka. Manake wewe ndo kila kitu unafanya process zote za wachezaji, kila kitu wewe ndo unajua. Sisi tunaumia, nyinyi huko mna enjoy maisha. Sisi tunakuja hapa tunakata tiketi 20,000, elfu ngapi, tunaingia tunanunua jezi, tunafanya vitu kibao kwa ajili ya nini? Ya timu yetu sisi. Tunafanya upuzi gani tunaofanya sisi? Eh? Sisi tunajulikana kimataifa kote, sisi tunajulikana. Leo hii onekane Simba tunazozana wenyewe kwa wenyewe. Sasa itaonekana hata Babla sasa hata kuja uwanjani atakuwa aje. Yaani viongozi watakuwa wanaogopa sasa. Kwa sababu hii leo ilivyotokea mwenyewe umeona uwanja mzima wamesimama, wana paniki. Haipendezi.
Kocha alisaini mkataba wa mwaka mmoja lakini hajamaliza hata miezi mitatu. Unadhani Simba kwa ilipofikia sasa hivi ni sahihi kubadilisha makocha kila wakati?
Wala sio sahihi, na yule kocha wala sio mbaya hivyo. Kwa